Mwangu kanipa kutulia, kaniambia, ewe mwanangu, usilie tena, ninajua shida zako ninazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure. Kaingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia, ewe mwanangu, ewe mwanangu, ewe mwanangu, umeingia rohoni mwangu, umetuliza mawimbi, ukasema, ewe mwanangu, umesema, ewe mwanangu, bila Yesu mimi, bila nguvu zako Yesu, mimi ni mtu bure, bila neema yako, bila upendo wako, bila nguvu zako, mimi ni mtu bure. Elarabasika mandarabosakatarabosa edarabasika indorobosakatarabosa. Nikuabudu sio kama jana, nikuabudu sio kama juzi. Wewe ni yote kwangu, wewe ni elimu yangu, wewe uko kwenye ndoa yangu, wewe ni uzima wangu. Kuna watu wamefunikwa na wingu la Roho Mtakatifu. Na achilia moto kutoka kwenye hii madhabahu uende kwa kila mmoja ambaye amefungua moyo wake, ambaye ibada hii imeandaliwa kwa ajili yake. Bwana afanye yale mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya kwenye maisha yako, yale mambo yaliyoshindikana, yale mambo ambayo ni magumu. Haufanani na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine.
Mwibie hilo neno, yani mwibie aone kwamba watu wote hawampendi duniani, yeye ni wa kujichukia, atamani kufa. Yani mwibie asione upendo wa Yesu, linaibiwa. Unasikia mtu amekunywa sumu. Ah, mahindi ya kuchemsha alivyo matamu hivi uyache, unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani mtu anaibiwa tu, anaibiwa tu. Haleluya. Kwa nini asiibie hata hizi kalamu? Anaiba neno. Mwibie hilo neno, yani kwanza asilijue, asifanyeje? Asikae alisikie, yani lisikae limuingie, libaki kwenye Biblia kwamba Kristo alifanywa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwa umaskini wake sisi tupate kuwa nini? Matajiri. Kwa maana utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake. Hakikisheni hata akipata utajiri, hakikisha afanye imara agano la Bwana. Haleluya. Ahangaike na mambo mengine, aanze kukimbia kukimbia kanisani, asiende tena, ili tuweze kumwibia hilo neno la utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani likishaibiwa neno, shetani hangaiki, ameshatia neno mfukoni, ana ishia zake. Mtu ataruka sana, hamna mahali ataenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo pointi namba 4, kiwango cha umwili mtu anachoruhusu ndicho kiwango cha kutawaliwa na asiyoyataka, yasiyo na faida maisha haya na ya baadaye. Kiwango cha umwili, tumeshama kwenye uungu. Sasa mtu akiruhusu kiwango cha umwili, mambo ya mwilini ya mtawale, ndicho kiwango atazidi kutawaliwa na asiyoyataka na hasara kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulimwengu, kumbuka, haukuumbwa kwa mwanadamu wa kawaida mwenye mwili. Hawezi tusua kwamba peke yake tu mwenye mwili ategemea atatusua. Hakuna. Yuko kichaa mmoja huko aliteremshwa na spidi ya umeme. Ana stress. Kwanza ana kichaa kwa sababu kichwa kikipiga sana ubongo unafanyaje? Yeye yani is mad, shetani kichaa. Yaani kusanya vichaa wote duniani hata ukiwajumlisha kichaa.
Wana wa Mungu alipojihusisha mbele za Mungu kipindi cha Ayubu. Sio Ayubu alienda kwenye miradi yake, shetani naye huyo hapo. Unaona alipokisha? Eti Mungu, ni kwa sababu umemlinda mama yangu. Kichaa huyo. Sema neno.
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 Ukisoma Galatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 21 wa Galatia, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiwango cha umwili, matendo ya mwilini mtu anayoruhusu ndicho kiwango cha yeye kutawaliwa na asiyoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulimwengu ulikusudiwa mwanadamu akatawale kwa uungu, anauendea ulimwengu kama Mungu.
Amen.
Sio kwa milango mitano ya fahamu, sio kwa umwili na ubishibishi na kuruka na mambo mengi. Yaani Musa akatumwa kama nani? Mungu kwa nani? Kwa Farao. Ndipo utagundua ulimwengu kuna aina ya watu, yani ulimwengu uko kimkakati sana. Namba 6, eneo husika. Eneo mfano wa afya, udhihirisho wa kusudi na kadhalika. Lililojiliwa na neno la Mungu ndilo linakuwa na uungu husika. Eneo nini? Yaani neno la Mungu sio kitu cha jumla. Kuna neno ambalo linaingia ndani ya mtu, linabadilika, linakuwa energy. Energy is the ability to cause changes. Energy ni nguvu ya kuleta nini?
Mabadiliko
Mabadiliko. Kwa hiyo ukitaka ubadilishe maeneo yako ambayo unaona mbona kama huoni nuru, mbona kama uungu haujafika, tafuta neno husika linalobeba uungu ambalo litaingia kwenye hilo eneo. Haleluya. Naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake.
wake.
Ile Yohana sura ya kwanza sijui ni mstari wa 14 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna watu wana, sisemi kwamba maombi lazima tuombe sana. Kuna watu wanataka wachukue sehemu ya maombi, sehemu ya kuweka neno waweke maombi. Huwa haifanyi kazi. Shetani alipomtokea Yesu akumwambia Yesu, leko pari kazi dagidegia oporo porara uwahi. Hamna kitu. Si unajua mapepo nayo yanaenda kwa lugha?
Mm.
Yana lugha zao. Issue ni mtu anaponena ndani yako unasikia nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo ukitaka kufukuza giza, yaani kuna vitu unaviona ni giza kwenye maisha yako, tafuta energy. Sio energy za nani, tafuta energy. Yaani tafuta neno liingie ndani yako kwenye hilo eneo, liwe nuru, liwe energy. Kwa sababu neno linapokuwa kwenye Biblia linakuwa ni neno. 119 mstari wa 100 na ngapi? Na 30.
30.
Biblia yako ya Kiswahili inasemaje? Kufafanusha kwa maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Biblia ya Kiingereza ambayo ya King James iliyotafsiri lugha ya kwanza iliyoandika Biblia. Yaani kuna lugha ya kwanza iliyoandika Biblia ambayo haikuwa Kiingereza. Sasa kukawa kuna watafsiri mbalimbali. Alikuja mtafsiri mmoja King James, ile Biblia ikatafsiriwa kutoka kwenye lugha ya kwanza akaandika chake. Lakini hakufuatia mambo ya lugha, akawa anaita thy this, you thee thee, tho tho, sijui madwede gani hapo. Lakini akasema the entrance of thy word gives light. Yaani kuingia kwa neno kunaleta nini? Nuru.
Nuru.
Biblia yako Kiswahili inasema kufafanusha. Ukija kwenye Amplified inasemaje? The unfolding of your words. Yaani neno unapolitoa hapa kwenye Biblia, unapoanza kulizungusha kwenye akili yako na moyo wako na kulitamka kwenye ndani yako, unaliunfold. Yaani unajua maana ku unfold, unaona kitunguu au cabbage. Cabbage ukiinunua huwezi ukachukua ile ya nje ukaanza kupika. Si lazima uyatoe. Kule ndo ku unfold sasa, yani unatoa ile makapi. Kwa neno unapolila, unapolisoma na kulitafakari na kulitamka, unakaa namna hiyo, unaanza kulizungusha eneo husika. Lile neno linaji-unfold, linajisumbua, linajifungua. Mwisho wa siku linatoa energy, sema energy. Hiyo sasa ndio inaleta nuru, ambapo nuru haiwezi kukaa gizani, wala giza haikuliweza, wala giza halikuliweza, wala giza halikuliweza. Hiyo nuru ikang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nikakupa mfano, kuna siku moja enzi zamani sana. Unajua hii mambo ya injili Mambo ya mikutano, makongamano, kuokoka, tumepita mzee. Kuna ilikuwa mkesha fulani huko nani hapo, sijui ni vijana hapo. Aisee ni zamani, hata sitakumbuka ni lini. Zamani sana. Kuna mzee mmoja alikuwa amekuja hapo amealikwa. Akawa anatoa ushuhuda, alikuwaga nani? Alikuwa kiwete, hawezi kutembea. Dada zake, ndugu zake wanamtoa nje. Ikifika jioni wanamrudisha wapi? Unajua wale watu kuweka ndani sana wanakuwa upweke, lazima kidogo ajichanganye changanye na watu. Siku akamtoa alafu akajisahau, walichelewa sijui kurudi. Ilishuka mvua ambayo haijawahi kushuka. Alinyeshewa. Ikamjia neno kwenye Zaburi. Zuga dagadia gadagadiga shada. Ile neno lilimuingia kama energy, likatoa energy. Anakuambia aliruka pale kwenye kile kinani, akaanza kukimbia huku na huku. Wale ndugu zake wanakuja wakashika breki nao wakafanyeje? Wanakimbia, wanaona hii ni move, ni mazingaombwe, ni mzuka. Kumbe ni energy. Sema energy. Sema energy lazima ilete badiliko. Sema energy lazima inakuja na badiliko. Uone kile kinywaji kinacho sema bana kipigia promotion. Uone ukikinywaga wewe saa nyingine usingizi upate. Yaani inaingia kwenye system yako ya usingizi, inakufanyisha hivi. Imekusudia badiliko kwa sababu ni nini? Energy. Sasa kuna energy iko kwenye neno la Mungu. Hiyo ikisha kuingia namna hii inaweka mkataba, inafunga. Haleluya! Inasema kuanzia sasa huyu ni kiumbe kipya, kale amepita, tazama amekuwa mapya. Huyu ni balozi wa ufalme wa mbinguni, ametumwa Tanzania. Yes, sio Mtanzania ila ametumwa Tanzania. Ndio maana ndani ya Yesu anaishi, anakwenda, yuko na uhai wake. Mungu hajaruhusu hata watu wake wamuone, hata mataifa wamekemewa kwa ajili yake. Akisema Mungu akasema, msiwadhuru masihi wangu wala msiwafanyie madhara manabii wangu. Haleluya! Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na energy. Nikikumbuka mambo ya energy nakumbuka mbali. Energy ya neno. Energy ya neno. The unfolding of your word giveth light. Sasa hiyo nuru hapo sio nuru ya kawaida ya tai, ni energy. Energy is an ability to cause nini? Changes. Ni uwezo wa kuleta badiliko. Ambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa, sio mkiwa mnatembea au mkiwa mnapita, mkikaa kwenye nini? Neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Sio kupita. Mkifanyaje? Mkikaa. Yaani kuna mambo kwenye maisha yangu yalifungwa mkataba mpaka na leo kwa sababu ya energy. Sema energy of the word. Shetani hajaki kukimbizana na mambo mengi. Sijui eti akuibie nani? Akuibie pochi yako. Hiyo pochi utakuwa umedondosha. Kwa sababu haja kuibia lazima akuibie neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wasiwekaga neno la Mungu moyoni kwa njia ya kutafakari. Adui hana haja nao, kwani alishawazuia. Wasiwekaga neno la Mungu moyoni kwa njia ya kufanyaje? Ya kutafakari. Adui wa hanaga haja nao, kwani alishawazuia. Ndio utakuta kuna watu ni vipepo tu vidogo vidogo hivi. Huwa ndio vinawasumbua kwa sababu shetani hata hana haja nao. Hawawekagi neno. Hawawekagi nini? Hawawekagi neno. Mtu kwenye gari inatokea na anaita mama! Yaani sentensi yake ya kwanza na mlokole ameita nini? Maana huyo hana neno. Gari imetikisika tu kidogo imenania ameita nini? Mama. Kuna siku nilikuwa nateremka nani hapo ile vile unatokea Useri. Kwa unatokea mashinani Tarakea kule ile kona ya kwanza soko la zamani kwa sababu ushapita. Ukiingia hapo amekuandikia mteremko mka. Kwa sababu ya ujinga na ulena na mvua imenyesha barabarani. Kumbe kuna mwendo wa kutembelea wakati bahari imelowana. Kwani najua sasa. Lakini sasa kutokana na Roho Mtakatifu. Nikaanza kusikia kunena kwa lugha yani kabla sijafika lile eneo yani. Sikuelewa na mimi nikisikia kama naacha sasa. Lepa shaka tariakasa. Kata kona namna hii. Kwani gari inashikika sasa? Ukileta huku inafanyaje? Inakukataa. Ukileta huku inafanyaje? Basi ndipo ngagundua kumbe gari huwa zinapaaga.
Gari ikapiga namna ile nani fulani ikaenda kule ikadumbukia kwa chini. Kuna mtu alikuwa anakuja alirudi ndani haraka. Nilikuwa nimetia beki pale nikafungua mlango namna hii. Akaja mtu akaniambia umepona. Hilo unaweza usilikute kwenye Biblia. Yaani Mungu alivyokuokoa au alivyokuleta duniani, kuna neno ambalo ndio alitaka likawe duniani. Yaani sio wewe ukawe, hilo neno lika. Anapokuokoa wengine hawajaokoka, unashangaa. Sasa unashangaa hii inakuwaje? Kumbe kuna watu yani wakija duniani unaweza kumwambia kufa kufa kufa. Yaani ni sawa mtu amefunga na kuomba kwamba anasikia Paulo analiudhi kanisa, anasababisha watu wanakufa, alafu mtu akasema namuua Paulo, I kill him, namuua repaka yekaka rokoko zagada yepapa, adui wa kanisa Paulo nakuua. Kumbe kutokea tumboni alishachekwa kama chombo kiteule. Alichukua jina la Mungu kwa nani? Kwa mataifa. Hilo neno lilikuwa limeshaanza naye. Ndio maana roho yako ina umri kuliko mwili wako. Yaani mwili ulipitia kwa wazazi, lakini roho yangu ni ya, mwambie jirani yako, roho yangu ni ya zamani sana.
Roho yangu ni ya zamani sana.
Roho yangu ina umri kuliko mwili wangu.
Yes.
Haleluya. Kwa wakati mwili wa Paulo unafanya zile sarakasi, wakati ukafika, kuna neno la hivyo. Neno la pili ndio ile sasa. Neno la pili linakuja kukujenga na kukutengeneza. Ile neno la kwanza liweze kudhihirika hapa duniani, ambapo neno la pili ndio yanapatikanaga huko. Kwa hiyo kuna watu wanakuja na maneno ya kwanza duniani, hawahangaiki na neno la pili ambalo linapatikana huku, basi maisha yao yanakwama. Unapomwomba Mungu umjue, anakujibu kwa kukutaka uwekeze sana kwenye neno lake. Yaani ukiwa unamwomba Mungu nikujue, nikujue, nikufahamu, nikufahamu. Baba, naomba nikujue, leka pasuka. Umefunga na kuomba siku tatu. Mungu naomba nikujue, le pasuka aparia kazaka. Nikujue kuliko chakula, nikujue kuliko chai. Hata tazama tumboni mwangu hamna kitu. Baba, nataka nikujue, nikujue Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma katika Roho Mtakatifu. Baba, naomba nikujue. Basi maombi yako yanakuwa yashajibiwa. Majibu yake ni hivi: Mungu atakutaka uwekeze sana kwenye neno lake. Ndio maombi yako yamejibiwa hapo. Haji na nani? Haji na upanga. Hata alipomtokea Yeremia, Biblia inasema akachukua akatia, Mungu akamwambia tazama nimetia, kuna neno la kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikuweka kuwa nabii wa mataifa. Hilo la kwanza. Ila la pili akaendelea pale kwenye Yeremia kusoma sura ya kwanza. Akatia maneno, akasema tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako ili kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kufanyaje na kupanda. Yeremia akitoka namna hiyo unadhani walimweza? Tumbukiza kwenye matope, neno alifaki. Neno alifanyaje? Neno haliwezi kufa. Ambie jirani yako watahangaika sana, lakini kama una neno hawatakuweza. Haleluya. Aliuliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomwomba Mungu umjue, ukikwepa kuwekeza sana kwenye neno lake, kusoma, kukariri, kutafakari na kuongezeka hivyo viwango, basi hutamjua Mungu. Utaona hayo maombi hayajajibiwa. Kumbe kumjua Mungu kuna kitu kinachotumika, nyenzo ya kumjua ni ili nini? Neno. Haleluya. Biblia inasema eti pepo mchafu amtokapo mtu, pepo mchafu amtokapo uzunguka zunguka akitafuta mahali pakavu pasipo na maji, yani pasipo na nini?
Mtu.
Na neno. Alafu anapiga hesabu anasema basi kama ni hivyo nitairudia nyumba yangu ya zamani. Akikuta imepambwa alafu ni tupu, yani haina neno, anaenda kuchukua pepo wengine saba. Kwa hiyo jumla wanakuwa pepo nane, alafu pepo saba ni wabaya kuliko yeye. Hali ya mwisho ya mtu inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndio maana Mungu yuko hivi, kuna watu hata kama wafunguliwe mpaka wameanza ratiba fulani ya kujaa neno kiasi kwamba ili shetani ya mapepo yakaenda kutafuta pepo wengine wabaya, wakija wanakuta mtu amejaa neno. Kwa hiyo kuliko mtu hali yake ya mwisho wewe mbaya, bora mtu abaki na pepo lake hilo mo. Sio kila mapepo yako ndani ya mtu, usinielewe vibaya. Kuna pepo huwa zinakuwa kama zina uzio. Nikwambia tulienda Nairobi, kuna askari mmoja alikuwa anavuka kule akaniambia, nikarudi hivi, akanizuia sikuvuke. Alikuwa pale akunizuia, aliniambia kuna pepo zinakaga zina mtu akitaka kutoka hivi kindoa ama kifamilia, kiutajiri, kiutumishi, kikarama na vipawa. Ziko zina mlango kama ni kule kuna milango mitatu. Sio hapa ndani huku. Vikiwa kwa zinamzuia, unataka kwenda wapi? Asiko ndani ya Usinielewe basi, hizo haziko ndani yake. Akitoka pale, unaenda wapi? Basi mtu anabaki hapo. Anazunguka mlima huu vya kuto. Kuna jamaa alikuwa na pepo jeshi legions. Pepo kama 6,000 sijui. Zikaenda zikaingia nguruwe 2,000. Nguruwe zikasema hapana, hii midude sio kanai. Zikaamua zikafe baharini. Mwambie nako hata sikai nao, mwambie nako sikai nao. Kama nguruwe aliwakataa, hapa kwangu hawakai. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza, wa pili na wangapi? Na watatu. Inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia nini ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mzaha. Mstari wa pili. Mstari wa nini? Kuna pili wa hiyo Zaburi inasema bali sheria yake ndiyo impendezayo, nayo uitafakari mchana na usiku. Biblia ya Kiingereza imekwambia mchana na usiku. Biblia ya Kiswahili, Biblia ya Kiingereza inasema meditate day and night. Yaani atakuwa kama mto uliopandwa, atakuwa kama mti uliopandwa katika nini? Kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Uzao matunda yake kwa nini? Kwa majira yake. Wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sasa mti uko hapa umepandwa, huyo mtu anayetafakari mchana na usiku neno la Mungu. Sasa ili apate mizizi, mizizi inapatikana kwa kutafakari, kwa sababu imefananishwa na mti uliopandwa kando kando ya maji. Kando kando ya maji, ili mti ufaidi yale maji, lazima mizizi iende ifike kwenye ile nini? Kwenye yale maji. Sasa kwa hiyo nimekuambia napoahirisha, ulimwengu tulioumbiwa hatukuumbwa tuje yani kuishi kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo kama unataka mwaka huu uweke tofauti na mwaka jana, uungu dhidi kudhihirika maishani mwako. Yaani mwaka huu sijui inafika Disemba ukawa unasema mbona nina vitu viwili tu vya kuhesabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kiroho chako yani cha Januari, hali yako ya kiroho ikifika Disemba, hiyo hali yako ya kiroho sio ya kawaida. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu mpenzi, naomba fanikiwe kama vile roho yako ifanyeje?
Ifanikiwe.
Utaushinda unapoukabili kama Mungu. Sio kama Joseph Masawe, Irene Shirima. Hamna. Ulimwengu hauelewi hizo lugha. Ulimwengu unaelewa lugha ya energy ya neno. Kwa sababu neno linaporomoa mpaka mifumo. Linaingilia mpaka mifumo, linaiweka sawa, linakupanga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kila unapokuwa unasoma neno, muombe Mungu akupe uelewa, akupe na moyo wako wa nini? Wa nyama kwenye hicho unachosoma. Utaenda mbali. Unasoma neno na kukariri na kukiremisha na kutafakari mwaka jana ulivyoanza mwaka huu. Ukitaka ubaki na kiwango hicho hicho cha kimaisha kuanzia rohoni mpaka mwilini, usiongezeke kwenye hicho kiwango cha kutafakari neno. Ila utakapoongezeka, maana yake unazidi kuongeza kiwango cha uungu, ndipo unazidi kumiliki na kufanyaje na kutawala. Vita kubwa inapigwa kwenye neno. Mtu akishashindwa kwenye neno, biashara yake imeisha. Kuna mtu mmoja yeye ilikuwa kwenye kizazi chao huko nyuma huko, kuna jambo lilikuwa limetokea kwenye upande wa kifamilia, kwa asingeweza kufanikiwa kimaisha, akaenda kwa watu wa akakutana na wale watu wa kutafakari, lakini wana msaada wa kimapepo, wale watu wa kumeditate. Akaambiwa sijui atafakari kwa muda, akapewa maneno ya kutafakari ni kwa muda kama miezi mitatu, sijui miezi mingapi, kila siku kwa masaa kadhaa. Ikafika kipindi sasa alipofikia pale, nguvu ya kutafakari, alikuwa ni maskini, hakuna hela, maisha, kuna tatizo lilitokea la kiroho kwenye familia. Yaani jamaa wananusa mpaka wanajua babu wa babu wa babu alifanyaga hivi, mapepo ya utambuzi. Kwa siku moja ndio ile anakaribia kumaliza, akawa ametafakari yale maneno sasa, semeni neno la Mungu. Sawa? Yale maneno ya kimapepo aliyopewa ya tafakari kila siku kwa masaa kadhaa. Akashangaa amepotea, yani akatokea kwenye kile kipindi cha miaka hiyo ya nyuma sana alikuwa lakini akatokea huko. Akaona kuna gap kwenye ule ukoo wao. Akachukua yale maneno aliyoambiwa akayatamka kwenye ile nafasi, ile gap. Yani gap ni kama kuna kama hapa kuna uwazi, tuseme uwazi huu hapa. Yale maneno akapewa akayatamka pale hivi. Alivyoyatamka akarudi dunia, akarudi kawaida sasa. Baada ya siku kadhaa akawa milionea. Kwa aliweza kutravel back Yaani kurudi nyuma, yani kwenye kucorrect mambo yaliyopita kwa kutumia maneno aliyopewa ya kiganga na ya kishirikina. Sasa ni zaidi ya watu wa Mungu. Kuna kipindi ilikuwa kipindi hicho moto, yani mambo haya mambo haya. Yaani nakaa hivi nikianza namna hii naona watu nasikia watu, naona watu mahali, naona sura kabisa, nasikia wanayoongea wako mbali, na nikisema ngoja ni proof niende hapo mahali, natoka haraka haraka. Nikifika pale nakuta kweli wale watu vile vile wanaongea. Sasa kwa mfano nikiamua hapo nilipo ni wazime, haleluya, au niseme na kukata kofi. Yaani ndio maana vitu vingine lazima Mungu akukomaze kwanza, akupe usiwe mtu hasira hasira, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kuwa wanaongea vitu unasema hivi, wanajua wanavyoongea, yaani uko kwenye maono unafanyaje? Unamkata kofi, alafu ukishtuka unashangaa mtu anakwambia anashangaa kesho anaamka anaumwa upande huo, anaumwa jino. Kumbe kuna mtu kupitia nguvu ya neno la Mungu alitravel, sema alitravel.
And travel.
Kwa hiyo hii Biblia maneno kadri unavyoingiza, kuna kipindi Roho Mtakatifu hata atakuongoza. Unaweza ukawa unaomba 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 unaomba, unaanza kusikia maneno yanakuja. Unavyoyatamka sasa, maana yake unajaza yale manafasi, yale magepu kwenye mambo ya kifamilia, yale manani. Mwisho wa siku sasa unakuja unashangaa maisha yako mbele yanabadilika. Kumbe nini? Umejaza yale magepu, sema magepu. Sijui umenielewa?
Amen.
Umenielewa? Ndipo unavyoomba muda mrefu, unaomba unaomba, afu unaanza kusikia maneno yanakuja. Unajua hapa naanza kufanya gene fixation. Yaani ni hivi, kuna kitu inaitwa genes. Genes kwa upande wa wazazi waliotuzaa au kwenye familia, kibiolojia kuna kitu inaitwa genes. Genes zinabeba zile hereditary information. Yaani yale mambo ya kurithi ya kisura na ya kitabia. Sawa? Kwa mtoto anapozaliwa zile genes ziko ndani ya chromosomes. Zinaungana, ziko ndani ya DNA. Sasa DNA ndio molecule of life. Kwa ile DNA sasa inavyotoka, jinsi zinavyohama, mtoto anapozaliwa na baba yake anachukua 43 chromosomes za 23 23 inakuwa 46, si ndio? Kwa hiyo mtoto anaweza yuko duniani lakini unashangaa pua yake sura amefanana na baba yake. Kumbe ni zile jinsi zimefanya expression, zimefanya muonekano afananie hivi. Pia katika ulimwengu wa roho ni hivyo. Kwa sasa ili kutokea kitu inaitwa mutation. Mutation ni ile hali ambayo zile jinsi zilivyojipanga ili mtu azaliwe alivyotakiwa azaliwe labda ni vizuri. Ile jini moja pale ikivurugwa labda na hali fulani ya kemikali au mazingira, ndipo unashangaa mtu labda anaweza akazaliwa labda ana shida au ametokea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Pia katika ulimwengu ni hivyo. Kuna mtu mmoja akaambiwa safiri, aliambiwa na Roho Mtakatifu, nenda mpaka kizazi fulani, nenda kafix ile jini pale, kafix kile kipengele pale. Ndipo utajua ulimwengu wa roho ni halisi. Unavyoomba omba omba, alafu ukiwa mtu akula neno sana, unavyoanza umeomba umeomba, umesogea umesogea, unaanza kusikia maneno hata kama hujui limeandikwa hapo kwenye, yanaanza kuja ndani yako sasa. Maana yake sasa unapewa program na Roho Mtakatifu. Fix, fix, fix uchumi wako, fix maisha yako ya ndoa, fix na hivi. Yaani una fix, yani yale maneno yanayokuja yamebeba fixation ili kusije kutokea mutation kwenye maisha yako ya mbeleni. Una fix, una fix, mwisho wa siku zinatokea mizalisho mbele yako, unashangaa mambo yako yameenda tofauti na kifamilia ya kwenu. Sio kwamba ulifanya cha ajabu, yaani ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa kanuni. Yaani ile neno inakuwa ni ile jini correct jini, ile jini halisi ambayo kama kuna jini imepata shida, ikifika pale inang'oa ile shida, ina fix ile ya maana. Lepa rakaporia, fungua kinywa chako anza kuomba. Lepa rabakoria basaka lepa baba shaka paria koria. Utakapoanza kuomba mwambie Roho Mtakatifu nisaidie lile neno la basaka lepa baba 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 shaka paria bakoria lepa baba baba reke poria basaka. Godfrey, mimi ni kiumbe kipya, kale yamepita, tazama nimekuwa mapya. Lepa koria basaka ya kale ya kifamilia kwangu na mari ya kwa kusema shawa safu damu ya baba yangu na mama yangu. Lepa baba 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 shaka poria basaka. Mimi sibebi magonjwa kuleta.